Mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Perfect Bongo TV, na kama ilivyokuwa kawaida yetu bwana, huwa tunakutana na kuzungumza na watu tofauti tofauti kwa ajili ya kujuzana, lakini pia kuelimishana juu ya mikasa na simulizi za maisha ya kweli kwa ajili ya kufundishana na kupata elimu ambayo elimu hii hata ukae darasani uwe na degree, PhD, lakini huwezi kuipata. Hii unaipata mtaani na katika maisha halisi ya kawaida. Tuko na dada leo ambaye huyo yeye alipitia changamoto mbalimbali hasa za mahusiano na mambo mengine katika maisha yake, na yuko hapa kwa ajili ya kushare na sisi ili tuweze kufahamu zaidi ni yapi ambayo yalimkuta. Mambo vipi dada?
Safi, mzima, salama, karibu.
Mzima? Habari za hapa? Asante sana, kama umechangamka kweli kweli.
Hamna, kawaida tu. Mm.
Okay, mimi naweza nikawa nakujua labda, lakini yule ambaye anatutazama sasa hivi pengine ndo anakuona mara ya kwanza, unafahamika kama nani?
Kwa jina naitwa Ashura. Kwa jina naitwa Ashura Omari, ni mkazi wa Vingunguti.
Okay. Tulizungumza vitu vingi nyuma ya kamera, ukawa unahadisia baadhi ya matukio yako na mkasa mzima ambao umekupata. Watu wanatamani kufahamu kabisa Ashura, changamoto hasa zilianza vipi, ulikuwa wapi na ilikuwaje mpaka kufikia hapa leo?
Changamoto ni kwamba niliwahi kuwa na mahusiano kipindi hicho nasoma shule ya msingi.
Yaani uko shule ya msingi na tayari ukawa kwenye mahusiano.
Ya, unajua si wengine shule ya msingi tulianza kidogo umri umesogea. Kwa hiyo, I mean kipindi niko darasa la sita tukaanza mahusiano, si unajua ukuaji we.
Okay.
Balehe zinapoanza pale zinakuwa na changamoto. Kwa hiyo pale nilianza mahusiano, nilikuwa na kijana niko naye.
Na huyu naye alikuwa naye anasoma naye.
Yeye mwenzangu lakini alinizidi, yeye alikuwa sekondari, mimi nilikuwa shule ya msingi.
Okay. Form ngapi sasa sekondari?
Alikuwa yuko form 5.
Form 5 au darasa la 6? Bwana, ilikuwaje?
So unajua kipindi hicho naambia nikufundishe, nikuelekeze nini nini ika ndio hivyo. Alafu ndo kabinti binti kanapevuka pevuka tena. Tukaanza hivyo mahusiano. Yule kaka tulianza mahusiano vizuri tu, tulikuwa tunaenda vizuri. Alafu tumeendaenda sasa unajua bi mkubwa wangu alikuwa na biashara zake ndogo ndogo anafanya. Alikuwa na biashara zake ndogo ndogo pale anafanya. Kuna mdada alikuwa anakuja kuchukua biashara pale, anaenda kumuuzia. Maana yule mdada alikuwa anauza mantia, anauza chai, chakula nini. Kwa hiyo akaona bi mkubwa unipikie biashara hapa vitafuno ili niende nikakufanyia biashara. Bi mkubwa akakubali, akawa anamfanyia pale biashara. Baada ya kuchukua ikaendaenda, yule dada alikuwa na chumba chake anakaa. Kile chumba alichokuwa anakaa alikuwa anakiacha peke yake kwa sababu anatoka asubuhi. Anatoka asubuhi sana, ilikuwa saa 11. Alishawahi kuibiwa. Kwa hivyo kwa amewahi kuibiwa, baada ya kujiweka sawa akaja kumuomba bi mkubwa. Akamwambia mama, naomba binti yako wewe anakuja kulala nyumbani kwangu, maana mimi nikitoka kwenda kazini nijue nyumbani kuna mtu. Ina maana hata kama matukio mengine yakitokea pale kuna mtu, mtu anashindwa kufanya matukio yake.
Lakini muda huo wewe nyumbani unaishi vizuri, tuna familia, sehemu ya kulala ipo na nini na kila kitu.
Naishi vizuri, sehemu ya kulala ipo, ila yule alikuja kumuomba tu.
Okay.
Akamkubalia, akamwambia sawa kwa sababu ni karibu. Akamwambia je, sawa. Kweli mimi nikawa naenda kulala kule, lakini bado niko na yule jamaa, tuna mahusiano. Kwa hiyo baada ya kulala kule na yule jamaa alivyojua mimi nyumbani sitaki nalala kule, na siku akaniita akanipanga, kwa hiyo tunafanyaje ili tukutane? Nikamwambia basi sawa, mimi nitakachokifanya nitatoka nyumbani kwa sababu sitaki nyumbani, nitatoka nyumbani mapema, nitaaga naenda kulala, alafu tutakutana baada ya hapo nitarudi kulala. Nilitegemea kwamba nitawahi kurudi. Umeona? Lakini si unajua tena mambo ya mahusiano. Bahati mbaya ikatokea nikaenda, baada ya kwenda kule mimi nikachelewa kurudi.
Ulinogewa sasa.
Nikachelewa kurudi. Nilipochelewa kurudi, huyu dada nyumbani huko alirudi, aliingia ndani akaa amelala ananisubiri. Sasa akaona muda unaenda sana, mbona huyu binti haji? Au amezuiliwa kutokuja kulala. Kufika nyumbani anaulizia, anaambiwa mbona huyu mtu katoka muda mrefu.
Kaja huko huko.
Amekuja huko huko, katoka muda tu mapema sana hivyo, maliza kula tu kaondoka. Itakuwa kaenda wapi? Umeona? Itabidi katika tafuta tafuta pale akasema hata wewe rudi nyumbani kalale. Ila najua tu atafanya nini, atarudi. Akirudi usimuulize chochote. Ni kweli mimi kule muda uliofika nikarudi, nikaja kugonga, yule dada akanifungulia.
Nyumbani labda walikuwa wanajua tetesi ama wanasikia sikia kitu chochote kuhusiana na wewe na huyo jamaa?
Nahisi walikuwa wameshaanza kuhisi. Japo nilikuwa sina uhakika sana, lakini nahisi nilikuwa nishaanza kuhisi. Basi nilivyorudi mimi yule dada akanifungulia mlango nikaingia ndani. Baada ya kuingia ndani nikawa nimelala. Dakika yule dada akatoka. Sikujua naelekea wapi, mimi nikajua kaenda tu uani. Katoka kaenda huko mara akarudi. Alivyorudi anaegesha tu kitandani, mlango unakuja kugongwa. Ile kugongwa akatoka, akaambiwa nituitie huyo binti. Nikaitwa mimi nikaenda hadi nyumbani. Kufika nyumbani nikamkuta kakaangu, kaka mkubwa. Akawa ananiuliza ulikuwa wapi? Akamwambia mimi nilikuwa nimelala. Akasema hapana, umelala muda wote wakati yule dada alikuja kukutafuta na hapa nyumbani umetoka muda mrefu, ulikuwa wapi? Nikamwambia mimi nilikuwa kwa rafiki yangu. Tuambie ukweli, ulikuwa wapi? Umeona, nikawa nagoma kumtaja yule kaka. Lakini baada ya kunibana sana wakanipiga, yani nilipigwa sana ile siku. Nilipigwa mpaka nikasema, bwana mimi nilikuwa na mtu fulani. Ah, sawa.
Baada ya kipondo.
Baada ya kupigwa. Kama mimi nilikuwa na mtu fulani, au ulikuwa na mtu fulani, twende. Sababu tulikuwa karibu tu. Kaenda hadi kwa yule jamaa kwao pale, kufika kwao akaitwa, akaulizwa, ulikuwa naye? Akasema ndio nilikuwa naye. Au ulikuwa naye? Na yeye akapigwa pale. Kwa nini unatembea na mwanafunzi? Kwa nini unataka kumharibia mwenzio maisha sio na nini? Akapigwa sana. Mara baada ya kupigwa hapo, mimi nikarudi nyumbani kulala, na yeye akafanya nini? Akarudi. Hapo ikawa mwisho, nikaambiwa marufuku kwenda kulala kule, utakuja kulala hapa hapa nyumbani. Nikamwambia sawa. Katoka hapo asubuhi, nitaka nisiende shule. Kaka akaniambia nakutaka usiende.
Yaani utaka ukae nyumbani kwa sababu ya kipondo.
Yaani kipondo niliumia. Yaani niliumia. Akaniambia nakutaka kwa sababu upumbavu wako usiende shule. Nenda. Ikabidi nikatoka nikaenda shule hivyo hivyo, nikawa naenda shule narudi, naenda shule narudi. Lakini hapo hapo licha ya kipigo, licha ya nini, lakini mahusiano bado yakawa yanafanya nini? Yanaendelea.
Yaani bado haukukoma. Hata jamaa naye hakuogopa.
Hatukukoma bado. Hakuogopa, yani bado tukawa tunaibiana ibiana mchana mchana hivi tunaiba, alafu mambo mengine yanaendelea usiku, atuendelea tufanye hayo mambo. Tukaenda na yule kaka, yani tumeendaenda, yani tumedumu sana na yule kaka kusema ukweli. Tumeenda, tumedumu, tumekaa, tumekaa. Sasa mwenzangu yule si mkubwa, akawa kidogo kama ana mambo mambo mengi hivi. Umeona Mara katoka na huyu, mara katoka na yule. Umeona ukija kumuuliza anasema hapana. Siku moja nikamkuta na mdada mmoja. Nilikuwa na urafiki naye lakini sio ile kivile. Ni mwanafunzi mwenzangu pia. Nikamkuta naye. Baada ya kumkuta naye sikumuuliza siku chochote. Nikamwacha. Lakini yule binti tukiwa shule anasema mimi mtu wangu mtu fulani bwana, mimi mtu wangu hivi bwana. Umeona? Nikawa na rafiki yangu nikaenda nikamuelezea, ni rafiki yangu ambaye tulishibana shuleni. Nikamuelezea, baada ya kumuelezea akasema sawa, sio shida. Sisi tutamfuata kwenda kumuuliza. Akamfuata kule kwenda kumuuliza. Kumfuata kwenda kumuuliza akafanya nini? Akakataa. Umeona? Akasema mimi yule sio mwanamke wangu, basi tu yeye mwenyewe amenizoea, sio na nini. Akasema unakataa? Eh, nakataa kabisa. Basi sawa. Tukamwacha kama hivyo. Sisi tukawa tunaendelea na mahusiano. Hivyo hivyo, japo kulikuwa na changamoto changamoto. Tunaendelea na mahusiano. Lakini ikafika siku nikamkuta naye tena. Hiyo siku nilomkuta naye yule yule.
Yule yule.
Hiyo siku nilomkuta naye tena, sikutaka tena maelezo. Nikaona hapa sasa mimi bora nijiweke pembeni.
Ni habari yako ikawa imeishia
Habari yangu kaimeishia hapo, nikaona kule nijiweke pembeni. Hapa nikiendelea kuwa naye naweza nikajiumiza mimi. Nikaachana naye yule. Mimi nikaendelea na maisha mengine, nikaenda kuendelea kusoma, nikafika hadi form 4, nikamaliza. Umeona napambana na mambo mengine. Unajua mahusiano, mapenzi unajua yana nguvu eh. Huwezi kusema eti naacha moja kwa moja, sio kweli. Kaja nikakutana na mtu mwingine. Baada ya kukutana na mtu mwingine tukaendeleza gurudumu la mahusiano. Tukawa tunaendelea na mahusiano, tumeendelea tu na mahusiano. Mwisho wa siku nikapata mimba. Baada ya kupata mimba, yule mwenzangu nikamwelezea.
hapo. Ushamaliza shule lakini.
Nishamaliza shule hapo. Nikamwelezea, akaniambia sawa, hamna tatizo, alikubali. Nikaa tunakaa pamoja, mimi niko kwangu na yeye yuko kwake. Lakini baada ya changamoto za mimba zile kuziona jinsi zilivyo, yule mwenzangu akaona sio kweli. Inawezekana mimi nikae huku yeye akae huku. Bidi nikae naye pamoja ili nione changamoto zake anazopitia mimi nipate kumsaidia usiku. Sawa, akawa anakuja kwangu, lakini kumbe kitendo kile baadhi ya familia yake wakawa hawajaridhishwa nacho. Umeona?
Sawa, ila mwenyewe akawa ameshaamua kufanya hivyo. Tukawa tunaishi vizuri tu mimi na yeye. Tumeishi. Sasa bahati mbaya mwenzangu alikuwa anauguliwa na baba yake. Baada ya kuuguliwa na baba yake akatoka kwenda kumuona baba yake. Alipoenda kumuona baba yake alikaa akarudi. Alivyorudi hakukaa muda mrefu akapata taarifa ya msiba. Bwana mzee amefariki. Itabidi tena asafiri tena aende msibani. Kaenda kule msibani. Msibani hapa ndo kulikuanza na changamoto zake sasa. Alikaa sana kidogo, yani alikaa mpaka nikawa na wasiwasi. Lakini Mwenyezi Mungu akamfungulia, akaleta shani yake akarudi. Baada ya kurudi kakaa kama mwezi mmoja hivi au miwili, akasema naenda kumalizia msiba. Maana kuna kushazika kuna 40, Kaenda kumalizia msiba. Akasema naenda kumalizia msiba, nikamwambia sawa, hamna shida. Hapo alipoenda kumalizia msiba sasa ndio kulipokuwa na changamoto. Kulikuwa na mtu nakaa naye tu karibu. Ni mmoja kati ya familia yake. Kwa nakaa naye karibu na alikuwa anamuona kama yuko kwangu. Lakini baada ya kwenda kumalizia msiba wale wao wakarudi, yeye akabaki. Unaona? Alivyobaki kule ndo alikaa sana. Alikaa sana. Lakini familia ikawa haionyeshi ushirikiano kwamba huyu mtu aliwahi kuishi na ndugu yetu na pale alipo sasa hivi hali yake haiko sawa. Hawakuwa wanaonyesha ushirikiano. Yaani ilikuwa wanaonekana kama ni mtu tu kawaida, mtu anaweza akakupita, asikujulie hali,
Yaani kama vile hauko na mahusiano na mtu wao.
Kwa hivyo ni kama siko mahusiano na ndugu yao. Lakini kulingana na mimi familia yangu ipo karibu, nikaona sio kesi. Mwenyezi Mungu ataleta shani yake litapita hili. Kweli nikawa mimi natoka kwangu naenda nyumbani. Nyumbani pale napata huduma zangu zote narudi. Nyumbani wananipa moyo. Vumilia hii kawaida. Utakuja siku utakaa sawa, utasahau. Kaambia sawa. Nimekaa ile mimba takriban miezi na karibia imeshafika 9, nimebakiza kama wiki nikajifungue. Siku moja niko zangu nimeenda zangu kliniki, huku nyuma kumbe yule bwana amefanya nini? Amerudi. Amerudi akaja hadi nyumbani kuniulizia. Fika nyumbani akaambiwa yule mtu ameenda kliniki. Nilivyorudi mimi nafika nyumbani kwangu, maana nyumbani kwa sijafika pale kwa familia, nafika nyumbani kwangu naambia bwana fulani amerudi bwana, una taarifa? Na mimi sijui chochote. Amerudi bwana, amekuja hadi hapa ameulizia. Akasema sawa, nikaweka mizigo yangu nikaenda zangu nyumbani. Kuna zangu nyumbani kule ndo ananiambia bwana mwenzio amefanya nini? Amerudi. Nikamwambia sawa, kama amerudi Mwenyezi Mungu naona ameniitikia dua langu, kama amerudi sawa. Mbona akaniambia unajua haya mazingira tunajua saa hizi wewe una kinyongo, lakini usimwekee hicho kinyongo saa hizi, kwa sababu angekuwa ni mtu ambaye wa kukutupa angerudi hivyo, angerudi na mambo yake. Lakini amerudi, amekutafuta kwa kuamini kuwa wewe ana umuhimu kwako, ndio maana amekufuata. Nikamwambia sawa, hamna shida, mimi wewe ushafanya nini? Ashapita, naangalia kwanza hili. Kweli alivyokuja jioni yake akaja nyumbani akanikuta, tukazungumza, nikamwambia changamoto nini, akaniambia mazingira tu hivi na hivi, sawa. Lakini kuna tetesi ndogo ndogo nikawa nazisikia, bwana yule mtu anaumwa, bwana yule mtu hivi. Nikamwambia sawa. Kaachana na hapo. Mwenyezi Mungu akanifungulia, nikaenda kujifungua. Nilijifungua watoto mapacha wawili. Bahati mbaya mmoja alikuwa alishafia tumboni.
Okay. Pole sana.
Nikabaki na mmoja ambaye mmoja ndo ninaye mpaka sasa hivi hapa nilipo. Tulivyorudi nyumbani, wakafanya habari ya mazishi, wakazika, nikaruhusiwa, nikarudi zangu nyumbani. Tukawa tunaishi. Sema kweli tumeishi vizuri tu na yule kaka. Tumeishi takriban mwaka, mwanangu amefikisha mwaka, tukaoana.
Tukafunga sasa ndoa rasmi.
Tukafunga ndoa rasmi. Baada ya kufunga ndoa rasmi, tukawa tunaishi. Hapo tayari familia yake tukawa kidogo tuna maelewano. Tukawa tunaishi nao, tukawa tunaelewana, wanakuja wanachukua mtoto, anaenda anacheza, sikukuu zikifika wanambeba.
Baada ya ndoa.
Hivyo imeendaenda ile ndoa imefika mwaka mmoja. Baada ya kufika ndoa mwaka, changamoto zikaanza tena.
Yule mtu nikaa nikimuona ndani namuona kama hayuko sawa. Kija anaongea tu ovyo, anachokizungumza hakieleweki.
Huyo mume wako.
Anachozungumza hakieleweki ndani. Tatizo ni nini? Mimi sijui, najua ni kawaida. Lakini baadhi ya watu wananiambiaje, mume wako anavuta sana bangi. Anavuta bangi. Anavuta sana bangi. Mimi nikawa sielewi, lakini nikimuona ndani namuona mbona hayuko sawa. Siku moja usiku mmoja alikuja shemeji yangu. Kuja shemeji yangu na yeye taarifa kama amezisikia. Akaniambia, shemeji, nasikia kuna moja mbili tatu na huyo mtu mtaani anafanya vurugu sana. Wewe unafahamu vipi? Nikamwambia mimi hakuna ninachokifahamu, ila tu namuona huyo mtu kama hayuko sawa.
Vurugu ambazo anakuambia anafanya mtaani labda ni vurugu zipi?
Anagombana na watu, anachukua vitu vya watu, anapeleka vijulikani, yani mwenyewe yuko ovyo. Umeelewa? Sometimes nyumbani arudi hata siku mbili, siku tatu, mtu anakuwa na wasiwasi. Mtu vipi? Unaona? Akanambiaje, huu sasa ushakuwa mtihani, inarudi hali kama ilivyokuwa mwanzo, na maana kipindi ambacho hayupo, kumbe alivyokuwa huko nyumbani alikuwa na hiyo changamoto. Inarudi hali kama ilivyokuwa mwanzo, kwa hapa sisi tunafanyaje? Kama mimi sijui, nyinyi ndio wenye ndugu yake, kwa hiyo mimi sielewi hapa nilipo, hata mtakachoona mimi sijui nitafanya nini. Akasema basi sawa shemeji, hamna shida. Wakawa wanahangaika kwa mashehe, kumfanyia dua, kufanyeje, kufanyeje. Lakini tukio likiwa linatokea mimi nafuata. Shemeji bwana, kuna moja mbili tatu. Hamna shida shemeji, tutapambana sawa. Tumeendaenda. Kuna siku nikasikia amefanya vurugu sana mpaka kuvunja kioo cha gari cha watu. Ambao amevunja kioo cha gari cha watu, akamchukua akampeleka polisi. Na mtu kaenda polisi. Mimi nikawa sijui. Kwanza nilikuwa sijasikia kama ameenda polisi, wamesema tu mtu kakimbia. Nikawa sielewi ameelekea wapi. Amefanya vurugu sana ila hatujui alikoelekea ni wapi. Kaambia, sasa hapa tunafanyaje? Akanambiaje? Ngoja kwanza tuone, tumtafute afu tujue nini cha kufanya. Kaambia sawa. Kumbe tayari familia washamchukua yule mtu akampeleka polisi pasipo mimi kujua. Sasa nimekaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, bana, sio kawaida. Alafu huyu mtu tayari mimi ni mzazi mwenzangu na ni mume wangu. Sio kusema ni mtu mtu tu, huyu ni mume wangu kabisa. Ikabidi mimi nianze kutafuta. Maana nimeenda kwa ndugu zake, ndugu zake akaniambia, "Yo, tumempeleka polisi." Tumempeleka polisi. Yuko polisi, hawajasema tumempeleka, yupo polisi. Maana amevunja kioo cha watu, yuko polisi, kwa hiyo sisi tumempeleka, wamempeleka kule, tunafuatilia jinsi gani ya kulipa hicho kioo. Kaambia haya sawa. Ikabidi mimi nikaenda hadi polisi. Kwenda polisi kuulizia, nikaambiwa kweli huyu mtu yupo. Huyu mtu yupo, mtu yupo na alisimamia kesi yake akanionyesha, nikaenda nikaongea naye. Akaniambia huyu mtu yupo, lakini dada, huyu mtu tunavyomuona kwamba hayuko sawa. Nikamwambia yuko sawa kivipi? Akaniambia wewe dada, jua hivyo tu. Huyu mtu hayuko sawa. Nikamwambia basi sawa, kwa hiyo tunafanyaje? Akasema wewe nenda tu, sisi tutajua jinsi ya kufanya naye. Nikamwambia ila unachotakiwa kufanya ni kumwombea dua sana. Nikamwambia haya sawa. Mimi nikarudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani, sikukaa muda mrefu, yule mtu nikaona karudi.
Mwenyewe.
Nikamuuliza vipi? Akaniambia wameamua tu aniruhusu. Umeona? Hiyo hiyo siku amerudi kutoka polisi hakukaa. Akaondoka. Akaondoka, hakurudi kama siku mbili.
Na labda muonekano wake alikuwaje? Yaani mfano labda hata mazingira ya muonekano, mavazi na nini. Au alikuwa mke unamzingatia kila kitu?
Kiukweli nilikuwa najitahidi, lakini muonekano wake haukuwa mzuri. Japo nilikuwa najitahidi, lakini muonekano wake haukuwa mzuri kabisa. Bana anaweza kapitisha hata siku mbili tatu hajaoga na hajali. Anaondoka zake tu, anazurura tu, yaani anachokifanya hakieleweki. Baada ya kuondoka nikaenda kwa ndugu zake kuwaambia, sasa haya sawa, yaani wanaitikia ile kawaida.
Yaani kawaida ni kama hakuna tatizo.
Haya sawa. Nikamwambia sawa, mimi nikarudi zangu nyumbani, nikawaelezea nyumbani, akasema ngoja tuone kitakachojiri, nini watafanya. Wakakaa. Baada ya kukaa sana nikaona ndani hali inazidi kuwa sio nzuri sana. Huko mtaani nasikia anafanya vurugu, anafanyaje, mpaka nikawa naogopa. Japokuwa ndani alikuwa anifanyii fujo, lakini nilikuwa naogopa sasa.
Ukiweka hela anachukua. Kika mpaka nikawa naogopa hela siweki, nikawa hela naacha ofisini tu. Kifanya kazi naiacha kule kule, nachukua tu labda hela ya kula na mtoto, narudi. Siku hiyo baada ya kufanya huko mtaani vurugu nyingine, alipigwa sana na Waha. Alichukua soto la watu, sio alipeleka wapi, wakampiga sana. Hiyo siku mimi nikawa sijalala nyumbani kwa kuogopa kwa sababu ya vurugu zake. Aliporudi na hisi hajanikuta, tulikuwa tuna tabia ya kununua vyakula ndani tunajaza. Nikawa nasikia tu tetesi tofauti tofauti, kuna watu wanakuja nao wanachotea mchele, anachotea nini, anaondoka, wanahangaika sio nini, nikaona sawa. Lakini hiyo siku nikaja kuamini alibeba ndoo nzima ya mchele.
Bwana.
Ndoo nzima ya mchele, kulikuwa na shuka nilinunua, akabeba. Unaona, akachukua vitu vingi kaondoka navyo. Mimi nilivyorudi nikakuta vile vitu hamna, ndani kupo ovyo, nikaweka mazingira vizuri, nikawa naendelea na shughuli zangu kumhudumia mtoto. Nimeweza kumwandaa mtoto wangu, nikatoka nakuja zangu kazini. Nimekuja kazini, nimefanya shughuli zangu, ilifika jioni, nikarudi zangu nyumbani ndio kulala. Lakini imefika usiku, usiku sana, yule bwana akarudi. Ila rudi yake ilikuwa ya jazba. Vurugu ndani, mlango anagonga kwa fujo, akaniambia utaniambia ulilala wapi? Mimi nikaogopa.
Hakuwa mlevi labda useme muda huu alirudi amelewa labda.
Hakuwahi kuwa mlevi. Hakuwahi kuwa mlevi. Lakini baada ya hiyo situation akawa sasa ameshaingia kwenye hiyo changamoto ya ulevi. Akawa anakunywa, anavuta sigara, anafanyaje? Umeona? Akawa anafanya vurugu sana. Sasa mimi nikaogopa. Afu mimi chumba changu cha nje. Ikabidi niite mtu. Kuna mkaka mle ndani ameoa, nikamuita baba fulani, baba fulani, akaja. Baada ya kuja akamkuta anafanya ile vurugu. Ndo kumshika, akanambia fungua mlango wewe fanye nini? Utoke. Lakini hapo amemshika ni ana nguvu. Amejitahidi sana yule kaka, lakini alikuwa na nguvu sana. Mimi nikajitahidi nikafungua mlango, nikafanya nini? Nikatoka. Baada ya kutoka nikamwambia hapa siwezi kulala. Nikabeba mwanangu nikaenda zangu nyumbani. Nikawagongea nyumbani, wakaniuliza vipi? Nikawaelezea, nikamwambia hapa mnavyoniona hata jana sikulala ndani. Wakaniambia kwa nini sasa ukuja hapa nyumbani? Nikamwambia unajua sio kila kitu mtu unakuja nyumbani unafanya nini? Unaelezea. Kuna vitu vingine unatakiwa upambane mwenyewe, lakini kwa sasa hivi hali ilivyofikia siwezi. Akaniambia basi sawa, wewe lala hapa, kesho tutajua nini cha kufanya. Mimi kweli nikalala pale nyumbani. Asubuhi yake nikasema mimi nyumbani jamani, pale tena siwezi kukaa, inabidi ninachotakiwa kufanya nikachukua vitu vyangu nivirudishe nyumbani. Lakini kumbe tayari kule nako wakamuita baba mwenye nyumba pale, maana akai pale. Wakamuita
Walomuita wakina nani sasa?
pale nyumbani, maana ile nyumba ilikuwa nyumba ya familia ya ulisi. Ina maana mwenye nyumba amefariki, amemwacha mtoto wake. Mtoto wake akai pale, ina maana kuna bi mkubwa wao ambaye mke yule baba marehemu. Akamuita mwanae. Baada ya kumuita mwanae, mimi nilipokuja pale akamwambiaje, mwanangu, unachotakiwa kufanya hapa saa hizi utoe vyombo urudishe nyumbani. Nikamwambiaje, mimi mwenyewe hilo swala nimeliwaza, hata nyumbani nimewambia hivyo. Akasema sawa, sasa unachotakiwa kufanya wewe nenda kwa familia yake, nenda kawaambie ndugu zake. Mimi nikatoka nikaenda kuambia ndugu zake, bwana kuna 1 2 3 na hivi sasa hivi amefanya nini? Amenifanyia vurugu na hivi hapa natakiwa nende nikatoe vitu. Kama kuna uwezekano mnaweza mkaja mkanisaidia. Jibu alilonipa, nenda polisi.
Yaani ndugu wa mwanaume amekwambia uende polisi.
Nenda polisi. Nenda polisi, nikamwambia sawa, hamna shida. Mimi nikatoka na familia yangu kaenda nyumbani. Kumbe nyuma huko anasema sikaenda kumtoa mwenyewe polisi. Mimi naenda kumtoa polisi sina hata 100. Nilienda na rafiki yangu mimi sina hata 100. Kaambia sawa, yote heri, ataenda atafanya nini? Yataisha. Kweli nimefika pale, nilikuwa na mama yangu na watu wengine, nikaja nikatoa vyombo vyote nikarudisha nyumbani. Kipindi hicho yeye hapo ametoka, yani kama mtu alikuja amemfukuza, yani ondoke, mimi mradi nipate nafasi ya kutoa vitu. Nikatoa vitu vyangu, lakini hapo yeye amemfukuza, ameshafanya vurugu, yani rusha mawe nini nini hivyo.
Nikaenda mimi nikatoa vitu vyangu fast nikarudi zangu nyumbani. Nikaeka nyumbani. Kuweka pale nyumbani mjomba wangu akatoka. Toka mjomba wangu akaenda kwa sababu familia tushajenga udugu tayari, mimi ni mke. Akatoka akaenda kuwaambia tunafanyaje? Maana tukio lishatokea, je, tunasaidiana vipi? Sijui walimjibu nini, sijui. Yaani sielewi alichomjibu, lakini mjomba wangu alionekana kama mtu mwenye hasira, yani amerudi ana hasira sana. Mwisho wa siku akaniambia, wewe ni mtoto wangu, utabaki kuwa mwanangu, hauwezi kunishindwa. Utakaa hapa wewe na mwanao, mtakula, mtaishi. Mungu atakapokufanyia wepesi, umepata pesa yako, unaweza kujisimamia mwenyewe, utajisimamia. Nikamwambia sawa, hamna shida. Akaniambia lakini ulichonijibu sicho kizuri. Nikamwambia sawa. Mimi nikawa nimekaa pale. Nimekaa nyumbani, lakini sikuwa naona kuona ndugu wala nini nini. Siku moja alipita yule ndugu na ndugu yake mmoja. Unajua mtu ukiwa na matatizo, sometimes mtu anaweza akakuita hapo afuate usijue kama unaitwa. Yule akahisi kama mimi si nimemnyamazia, nimemdharau. Tangu siku hiyo hatukuwa na mahusiano na huyo ndugu, hatuna mahusiano mpaka leo, hatuna mahusiano.
Yaani walihisi na wewe labda kuna namna ambavyo hutaki mahusiano yao.
Kumbe haiko hivyo. Umeona mtu unapitia tu changamoto, unakuwa yani akili inakuwa haifanyi kazi vizuri, yani muda wote unakuwa na mawazo, kumbe haikuwa hivyo.
Mawazo yako mbali.
Kawa ameipotezea hivyo. Na mtoto hapo ana miaka anakaribia mwaka wa pili mwanangu. Kana naishi naye, napambana naye hivyo hivyo.
Hapo mwenyewe sasa hapo maisha yako peke yako sasa hapo ushatoka kwa wale uko nyumbani kwenu.
Niko nyumbani kwetu. Tunaishi. Imeendaenda yule bwana akawa kama sometime akili inarudi na familia. Anakuja nyumbani, anasalimia, anaongea ongea, anaondoka. Anakuja nyumbani anasalimia.
Wakati yupo kwenye hali gani sasa? Hali imezidi kuongezeka kuwa mbaya ama yuko vile?
Sometime hali inakuwa mbaya, sometime hali inakuwa iko vizuri kidogo, yani kama mtu mwenye kujitambua. Mpaka akiwa akichukua mtoto akiondoka naye nikawa naogopa. Nakuwa na wasiwasi. Huenda anaweza kumfanya chochote mtoto. Umeona, lakini alikuwa anachukua anamrudisha. Baadaye akawa anadai nataka kurudi nyumbani, nataka kurudi nyumbani, nataka kurudi nyumbani. Sasa kuna ndugu yake mmoja ndo nikawa nawasiliana naye, naambia bwana shemeji, huyo mtu akija analalamika hivi na hivi na hivi. Kama mna shida shemeji, sisi tutapambana aondoke. Nikamwambia sawa, lakini hawaji nyumbani, mimi ndo nafanya kupiga simu na yeye mwenyewe akija ndo analazimisha apigie. Umeona, mara ya mwisho akanambiaje, mpigie ndugu yangu. Nikampigia. Hapo anakuja nyumbani. Japo anakuja nyumbani wenyewe wanaogopa. Mpaka akaniambia nani Ashura? Naweza likatokea tukio lolote hapa. Nikamwambia sasa mimi nitafanyaje? Huyu mtu sina cha kufanya. Ina maana yeye anazunguka anajua mimi mke wangu nampata wapi. Kwa hapo nakuwa sina cha kufanya. Akaniambia sawa, ila jitahidi uongee na ndugu zake angalau wampeleke nyumbani. Nikamwambia naona hata yeye mwenyewe anadai kwenda huko huko, sijui cha kufanya ni nini. Akaniambia sawa. Mara ya mwisho alikuja akaniambia naomba mpigie ndugu yangu. Sikuchoka. Nikampigia, nikampa simu, akaongea naye sana. Nimwambia nataka nirudi nyumbani, kwa nini hamtaki kunielewa? Mimi nikizungumza hamtaki kunielewa, nataka mpaka nife mimi huku. Sawa. Akaondoka hiyo siku. Alivyoondoka sijui alifanya tukio gani, sijui. Asubuhi yake nikaja kusikia yule mtu amepigwa, yani kiasi kwamba mpaka ameumizwa jicho. Akawa ameenda hapo hospitali. Kwenda hospitali nikaja nikaambiwa bwana mtu yuko hospitali, nikaenda. Kwenda pale nimekutana na ndugu yake. Yule ndugu yake alinipita tu pa. Hakusema chochote, hakuniuliza nini wala nini. Sasa kuna mtu tulikuwa tunakaa naye ambaye yule kaka nilimwambia anisaidie, nikati napiga kelele kule. Yeye kwa sababu anafanya kazi hapo. Akaniambiaje? Ashura, wewe rudi nyumbani na mtoto. Sababu hii situation hapo inaonekana sio nzuri sana, hakutakiwa akupite hivi. Atakiwa akae asimame na wewe azungumze nini mnafanya. Nikamwambia sawa, hamna shida. Mimi nikarudi nyumbani nikawaelezea, akaniambia achana nayo. Dakika akatuma mtoto, tunaomba nguo za fulani. Akakusanyia tena zote tunataka. Nikamwambia haya. Nikawakusanyia, nikawapa. Baada ya kuwapa wakaondoka nazo. Kuondoka nazo jioni yake yule kaka akaja, amekuja kama kuaga, yani hapo angalau ana unafuu. Akaja kuaga. Mimi jamani naondoka, nenda zangu nyumbani, tutaonana Mungu akipenda. Kaambia sawa.
Mpaka mjomba akawa anasema yani sijui ana shida gani, lakini anaonekana ni mtu mmoja mstaarabu sana. Nikamwambia huyu akiwa hana tatizo ni hana matatizo, ni mtu mmoja mstaarabu. Hata kuongea yake ni shida, lakini sijui kimempata nini. Kweli asubuhi yake wakambeba akaondoka nyumbani kwao, mkoani huko.
Kwao sasa mkoani,
Ameondoka, nikakaa kama wiki 2 hivi au 3, akanipigia. Baada ya kunipigia, huwezi amini kaka, yule mtu akaa anaongea vizuri kama sio yule, yani kama mtu ambaye hakupitia changamoto yoyote.
yani amenyooka vizuri.
Yani huwezi, yani mpaka nikashangaa, nikasema kwani shida ilikuwa ni kwenda kwao? Shida ilikuwa ni nini? Nikaona sawa. Akawa anajitahidi, anafanya shughuli zake, mimi mzima kabisa nafanya shughuli zangu. Kwa ikawa hivyo. Ila bado huku familia, ndugu hawajali kama kuna mtoto. At least kuna mdogo wake mmoja, huyo naye ukikutana naye, sio kama anakuja, kwa sababu wanajua mimi napatikana wapi. Huyo naye ukikutana naye ndo, mwanangu vipi, hujambo, nini nini nini, ndo hivyo. Lakini bila hivyo hakuna mahusiano yoyote, hakuna mawasiliano yoyote. Lakini mwenyewe kiukweli huko aliko akipata wasaa anapiga simu anamkumbuka mwanae.
Kwa tangia alivyoondoka mpaka leo imepita miaka mingapi?
Ameondoka mtoto ana miaka 2 mpaka sasa ana miaka 6.
Kwa ni muda mrefu.
Ni muda mrefu sana. Ina maana hata mtoto alishasahau hata sura ya baba, yani ameshasahau, maana amemwacha mdogo.
Kwa maana hiyo, lakini sasa mlitenganishwa kwa hayo matatizo ama mlipeana talaka?
Baada ya kuona hivyo mwenyewe alivyokaa sawa, ilibidi atoe talaka sasa.
Yeye mwenyewe.
Akasema kwa sasa hivi acha nikuachie huru na maisha yako, kwa maana sina uhakika kama nitarudi. Ni maisha yangu tena yatakuwa huku, sina uhakika kama nitarudi. Kwa itakalotokea, kama kuna mtu atatokea, basi Mungu awafanyie wepesi.
Kwa hiyo tangia hapo tena sasa ukawa sasa unajitegemea mwenyewe, unaishi tu mwenyewe.
Tokea hapo sasa nikaa naishi mwenyewe, kwa sababu hata nyumbani nilitoka. Mpaka sasa hivi napambana mwenyewe, nasomesha, namshukuru Mungu.
Okay, na vipi kuhusiana na mtoto, labda sometimes wanaulizia kuhusu baba, kwa sababu miaka 6 ni mtoto mkubwa.
Anaulizia, na uzuri ni kwamba baba yake mwenyewe akipata wasaa anapiga simu, anaongea naye.
Okay.
Kwa anaulizia, ni mtu ambaye anamkumbuka babake na baba anamkumbuka mtoto.
Okay. Wewe mwenyewe hujataka ile mambo ya kutaka kumsaulisha kuhusu baba huyo, kumbambikizia mababa wengine wapi?
Hapana, unajua kuna vitu vingine sisi wazazi tusitengeneze mazingira kumtengenezea mtoto amchukie baba. Unajua kuna matukio ya kufanya eti umchukie baba, amchukie mtoto. Hata baba akufanyia tukio gani, mwanae ni mwanae tu. Hata afanyeje, atabaki kuwa mtoto wake tu. Amhudumie, simhudumie, lakini atabaki kuwa mtoto wake. Na mimi siwezi kumkataza eti usiongee na babako au yule sio babako. Hapana. Yule ni babake, atabaki kuwa babake.
Okay. Mpaka hapo sasa hakutaka ama haukufanikiwa kujua kwamba chanzo cha tatizo lake lilikuwa ni nini?
Sikufanikiwa kujua. Unajua uzuri wa jambo, ili upate kujua, muwe na maelewano mazuri baina ya familia na familia. Ndio utajua chimbuko la tatizo ni nini na kwa nini ilikuwa hivi. Lakini kukiwa na purukushani, hauwezi kutambua chochote.
Kuwa na ushirikiano hivi.
Yani huwezi kutambua chochote.
Kwa pengine ndugu zake wanajua lakini hawako tayari kushiriki.
Pengine wao wanajua afu wako tayari mimi kunishirikisha.
Okay. Kwa sasa hivi unaendeshaje maisha yako ukiwa na huyo mtoto wako?
Mimi sasa hivi maisha yangu naendesha kwa shughuli zangu, maana mimi ni msusi. Nasuka suka, na saluni yangu. Kwa Mwenyezi Mungu namshukuru kusema kweli kwa hilo. Familia yangu inaenda na mtoto wangu nasomesha.
Okay. Sawa sawa. Uko tayari kuingia kwenye ndoa nyingine ama unaogopa baada ya mikasa kama hiyo kukukuta?
Unajua ndoa ni jambo la heri. Ndoa ni jambo la heri. Mwenyezi Mungu akikuandikia ndoa nyingine ipo au akatokea mtu, niko tayari kuolewa.
Wanakaribishwa.
Anakaribishwa. Ndoa ni stara.
Sawa sawa.
Basi bana, asante sana kwa muda wako. Nimefurahi nimepiga story na wewe, nimepata kujua hizo challenge na watu wamekusikia, na pengine kuna mtu atajifunza kitu, ataelewa kitu kupitia maisha yako, na pengine kuna mtu ambaye anapitia hizo changamoto ambazo ulizipitia miaka kadhaa nyuma, yeye anaziishi leo. Pengine anaweza akawa amepata ahueni na kujua namna gani ya kuweza kujisaidia na kuendelea kuishi maisha yake.
Ni kweli, ila ninachowashauri zaidi wakina dada ama wakina mama ambao wanapitia changamoto, wasikate tamaa. Wasikate tamaa, wapambane. Maana ukipambana Mwenyezi Mungu anakuona. Na anaona nini unataka kufanya. Kwa hiyo wapambane sana. Wasijivunje moyo wakasema mimi si na hivi, hapana. Wakisimama anaweza.
Basi asante sana.
Asante pia.